Lakini sisi tunajisifia kwamba tunafanya kazi, kwamba hata huyo ambaye ni mtoto wa mfaki, ni mtoto wa nani, lakini mwisho wa siku anasimama kutetea haki yake. Kushinda kesi na kutoshinda kesi ni suala jengine, lakini kwetu sisi bado ni athari. Kama wapambanaji bado ni athari kwamba kama kosa limetokezea mtoto wa fulani yeye ndio apata hukumu, lakini mwingine hapati hukumu. Tunazungumza siku zote kwamba katika masuala haya bado rushwa inatawala kila pembe. Hilo tunalizungumza tukiwa wazi kabisa kwamba bado inaonekana rushwa inafanya kazi, na hii ndiyo ambayo ndio kichocheo kikubwa kinachopelekea hapa. Sasa tujiulize sote kwa pamoja, imani yetu ndiyo tatizo, kwa sababu unahisi, unaona bora kwamba yule mtoto adhalilike, mtoto aathirike, lakini mwisho wa siku weye uwe huru. Ndivyo ambapo tunajisikia. Sasa imani ndio ambayo imetuponza. Hili nitalichanganya pamoja na hiyo viongozi wa dini. Ni kweli viongozi wa dini watu ambao tunawategemea sana, lakini athari tayari imeshaanza kuonekana kwenye suala la eneo la viongozi wa dini. Lakini je, tuulizane, ni wote? So wote. Hata sisi tunaojiona ni safi, ni sote. Ndani yetu pengine kuna wengine ni ghafi. Hili ndio tatizo lililopo, kwamba hao viongozi wa dini na wao ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini ibilisi hamtaki yule mtu ambaye alishapotea kabisa. Tunafahamu hivyo kwamba ibilisi anamtafuta yule mtu ambaye yuko vizuri kimaadili, yuko vizuri kimsimamo, yuko yule ndo anayemtembelea zaidi ili amharibie. Huyu mlevi kashaharibika zamani eti, ingawa nao wanafanya matukio, lakini sasa na hapa lazima ndipo ambapo wanapaangalia zaidi. Tunawategemea. Mbali na hayo, tunasema bado tunawategemea viongozi wa dini. Yote hayo ambayo yanatokezea, bado tunasimama nao viongozi wa dini kwamba ni sehemu mojawapo ya kupambana na masuala ya ukatili na udhalilishaji. Ukija kwenye vitabu vyetu vitukufu vinasema hivyo. Bado tunaendelea kusimama na viongozi wa dini ili waweze kutusaidia, ukiachia hawa wawili watatu ambao tayari wameonekana wana tatizo. Lakini nikija swala jingine analosema kwamba watu wanatiwa hatiani, lakini watu wanakimbia kesi kwa sababu wakikimbia ndo wanaona kesi imemalizika. Niseme hii jambo lolote haliendi kwa mara moja, lakini tunaona kuna baadhi ya kesi wahanga ambao wamekimbia, jamaa zao wamewekwa ndani. Kuna kesi tatu nafikiri kama hamjui, hapa ndani ya wilaya Chake Chake kuna kesi tatu ambazo watu walikimbia, lakini jamaa zao waliwekwa ndani, na baada ya kuwekwa ndani wengine ndani ya siku 3 walirejeshwa. Sasa lakini jambo hili pia linahitaji mashirikiano, na hili amelizungumza wazi, naona mkuu wa mkoa wa Kusini akasema apewe taarifa yeye moja kwa moja, basi ataweza kulifanyia kazi. Hili jambo linahitaji mashirikiano. Pengine kuna mambo yanatokezea yeye hapati habari, lakini zile ambazo anapata habari hili jambo linafanyika. Na alimwahidi mkuu wa kituo akamwambia hili basi tutaweza kusimama hata na masheha kama hawakutoa taarifa ndani ya shehia zao. Lakini hao nao ni binadamu kama tunavyosema kwamba mtu anapewa maadili yake, miongozo yake, miko yake ya kazi, lakini anaikiuka. Hapa ndo chanzo cha tatizo, kuporomoka kwa imani. Hichi ni chanzo cha tatizo. Lakini je, kwa sababu kuna mambo haya tuache sie kufanya kazi zetu? Haiwezekani. Lazima twende, mwisho wa siku tunaamini kwamba tutapata matumaini. Mimi naomba.